Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawadda. Mahusiano. Imam Al-Alusi anakwambia mahusiano ni namna mbili tu, hakuna ya tatu. Ni mahusiano baina ya mtu na Mola wake na mahusiano baina ya mtu na mtu mwenziwe. Hakuna fungu la tatu. Na akatutaka tuangalie vipi kama binadamu tunahusiana na Allah Mola wetu, na namna gani kama wanadamu wenyewe kwa wenyewe tunavyohusiana. Akafupisha akasema mahusiano baina ya mja na Mola wake ni kuchunga mja huyu kutopituka mipaka ya Mola wake. Wapi anakutaka akuone, harakisha kuwa pale, na wapi hakutaki upatikane, haraka jiepushe kuwepo hapo. Utakuwa tayari umehakikisha mahusiano mema baina ya wewe na Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hili. Na mahusiano baina yetu akajaribu kupanga haya ni yafuatayo. Kwanza, kusaidiana, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi, watu wasaidiane kikweli kweli, na kuhusiana kwenyewe kwa ajili ya Mungu subhanahu, kusaidiana kwa ajili ya Allah. Usimsaidie mtu kwa ajili ya chochote. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ikiwa utamsaidia mwenzio kwa lengo lingine asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bado hujakamilisha vigezo na sifa za mahusiano katika kusaidiana. Unamsaidia kusifu, unamsaidia ili naye apate kukusaidia, unamsaidia ili bado. Lakini akasema kingine, mahusiano baina ya sisi ni kusameheana, msamaha. Walladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai wal-kadhimina al-ghayz wal-afina 'anil nas wallahu yuhibbu al-muhsinin. Akajaza hapo, tusameheane, kipengele kigumu sana. Unamsamehe mtu vipi? Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Akasema kingine, kutangulizana, al-ithar, kutangulizana, sio kutoana chambo. Maana sisi tunatangulizana, lakini kwa sura ya kutoana chambo, nenda wewe ukafe. Lakini ni kutangulizana kwa mapenzi kama walivyokuwa watu wa Madina. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika hum al-muflihun. Kutangulizana. Umekaa juu ya kiti, unamwona anakuja mwenzio, kaa wewe. Umepewa mawaidha, mko mashehe wengi, sema wewe. Umepata kizuri, katokea mwenzio hana, chukua wewe.
Pagumu. Maimamu msikitini mko watatu, unapenda mwenzio aumwe. Hapa hakuna kutangulizana, unamtafutia miundombinu. Kuna mwanafunzi wangu mmoja akanijia sadaka, yule mwenzangu tangu tumechaguliwa pale kuswalisha hajaumwa hata siku moja, na umwa mimi tu. Al-ithara wenyewe wanakwambia al-itharu matlubun illa fil qurabi. Ithara ni kitu kinachotakikana kutangulizana na kuwekeana miundombinu ya kuangushana, kinatakikana kitu hicho, illa fil qurab, isipokuwa katika ibada. Kote huko kula mtangulize mwenzio, tiketi ya hija mtangulize mwenzio, umra mtangulize mwenzio. Subhanallah.
Jamani, shekhe wa mkoa kwani hatunzwi vipi? Au haya maneno yanauma?
Asante. Tutangulizane. Mohamed Hamisi njoo na kutanguliza wewe mwanangu. Niona hali yako si nzuri. Nampenda huyu. Al-itharu matlubun illa fil qurab. Mahusiano. Nirudie hii darasa kidogo ili tuondoke na kitu. Imam El-Alusi anakwambia mahusiano ni namna ngapi? Tuko darasani jamani, namna ngapi? Mbili. Ni mahusiano baina ya mja na Mola wake na mahusiano baina ya mja na mja mwenziwe. Baina ya mja na Mola wake ni kuchunga mipaka ya Mungu. Nini anataka useme, sema. Nini anakukanya usiseme, acha. Na uzuri kwa Mungu ni vitu viwili tu, al-amru wan-nahy, bas. Wama atakumur rasulu wama nahakum anhu, khalas, hamna cha tatu. Nini fanya, nini acha. Napo pagumu. Na mahusiano baina ya sisi kwa sisi akayataja vitu hivyo. Cha kwanza kusaidiana, tusaidiane. Saada, wataawanu ala albirri wattaqwa, watu wasaidiani. Uislamu pasi na musaada haiwezekani. Cha pili kusameheana. Haiwezekani tukae tusikungwane. Tunakaa mwaka mzima bila kugombana, bila kubishana. Binadamu huko hivyo, lazima tu tokee pahala umesema jambo mwenzio kaelewa vingine, kakukungua, msamehe. Khudhil afwa. Katika mahusiano hakuna tutakutana mbinguni huko, malizana naye hapa hapa bwana, tumemalizana. Hii kifungo kigumu sana, kuweka mifundo, hamna kusameheana. Uislamu hauko hivyo. Fabima rahmatin min Allahi linta lahu walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Endelea mbele, fa'fu anhu wastaghfir lahu washawir fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Ndiyo maneno yetu, tuwe na laini, tusameheane. Kama hapa hawa, wewe umekuwa hivyo mtume kwa sababu ya lini aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamekuudhi, wasamehe, na sio wasamehe wewe tu, Mwamkee Mungu, mwambie wasamehe hawa, msamehe mwenzio na mwambie Mwenyezi Mungu, hawa mimi hawanijui, wasamehe. Unaudhiwa leo mpaka miaka 10 kitu bado unacho. Hamna Uislamu hivyo, hakuna, hauwezi kuingia peponi. Peponi watakao kwenda kule hawana hili mifundo. Leo hii usiku hunu Mungu humsamehe kila mtu isipokuwa mwenye nini? Mshirikina na mwenye shahna. Kama uko hapa bwana, bado kuna mwenzio hujamsamehe, leo upate msamaha wa Mungu, leo upate. Wenzetu Wakristo wale kabla ya kuomba Mungu wanasema tusafishe nyoyo, misamaha ndio maana yake. Toa tongo tongo za watu, uwe safi, kisha mwambie Mungu ya Rab, ndio anakupa. Lakini una vijichembe chembe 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 upati. Mtume Muhammad anapigwa kule Taif, sote tunajua, pigwa vibaya. Wakaja mara bwana, tumeambiwa tuwasage sage yao, unasemaje? Akaambia hapana, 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 waacheni hawa wanijui Mungu, ninachokitaka mimi watoto wao hawa wasamehe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusameheane. Lakini kingine al-itharu, kutangulizana. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, piga mstari kuanzia hapo. Muhammadun, Muhammadun, kisha walladhina ma'ahu ashiddau ala al mbele ruhama bainahum, kisha analeta taswiri tarahu ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa simahum fi min athari sujud, anakwambia dhalika mathaluhum fi taurati. Funga mlango, kisha fungua mwingine, wa mathaluhum fil injili zar'in akhraja ila akhir al-aya. Waislamu tuwe hivyo, tusameheane. Nongwa nongwa hakuna katika Uislamu mzee.
Kingine Imam Al-Alusi anakwambia kuheshimiana daraja za watu. Laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir. Laisa minna, laisa sio katika Uislamu ambaye hana huruma kwa watoto na hawaheshimu wakubwa. Heshima kitu kidogo kinakutoa katika Uislamu. Piga kanzu, piga kilemba, tembea na bakora, rusha mikono, cheza dufu, kama uheshimu wakubwa zako. Laisa minna. Haumo heshima. Ma wasala man wasala illa bil hurma wa ma saqata man saqata illa bi tarkil hurma. Wenyewe wanakwambia hawakufika waliofika huko wa shahada abadia, hawakufika illa bil hurma, kwa heshima. Wama saqata man saqata illa bi tarkil hurma, na waanguka wenye kuanguka isipokuwa kwa kuwacha heshima. Na ukubwa una daraja, ukubwa wa kiumri, ukubwa wa kielimu, ukubwa wa kikazi, bosi mfanya kazi, ukubwa nyumbani.
Wenyewe wanakwambia kuna an-nubuwa wal-ubuwa wal-unuwa. Nani baba
hajulikani, nani mtoto hajulikani, nani mtume hajulikani, nani kaka hajulikani, nani dada hajulikani, nani kiranja hajulikani. Ndio Uislamu. Humo ndio unapata mahusiano. Leo ugomvi tuliokuwa nao ni baina ya waumini wa msikiti na maimamu. Heshima hakuna. Adui mkubwa wa waumini ni imamu wao na adui wa imamu ni waumini wake. Viongozi wa msikiti, kamati, ugomvi wa maimamu. Heshima. Anzilunasa akija tangu kule tunamjua huyo shekhe, wote tusimame kwa ajili ya shekhe.
Usikubali kamwe kuvunja mahusiano ya Mungu kwa kuvuruga mahusiano ya mwenzio. Leo dunia tunayoishi maalasaf shadid, watu hawana habari na mahusiano ya Mungu kabisa, kwa kutambulizana wao kwa wao Mungu hana maana. Inna lillahi. Tunapozungumza mahusiano, awal shay mahusiano ya Allah.
Idha saha minka alwudu, alwudu ni mezando mahusiano eh? Idha saha minka alwudu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Abu Farasi al-Hamadani amesema falaitaka tahlu wal hayatu marira walaitaka tarda wal anamu walaita alladhi baini wa bainaka amirun baini wa baina al-alamin. Idha saha minka alwudu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Takapokuwa mahusiano yangu na wewe ni mazuri, falkullu hayyin, kila kitu kinakuwa chepesi. Leo maisha magumu kwa sababu hatuna mahusiano mazuri na Mungu. Lazima maisha yawe magumu. Unatengeneza mahusiano na kiumbe mwenzio kwa kumuudhi Allah, hamwezi mkafanikiwa hata kama mna majumba kumi kumi na makochi na vizibao. Sivyo? Idha saha minka alwud falkullu hayyin.
Mahusiano yangu na wewe yatakapokuwa safi, kila kitu hayini.
Wa kullu alladhi fawqa turabi turabu, na kila kilichokuwa juu ya mchanga nacho kitakuwa nini? Ndio walivyokuwa wazee, hawakuwathamini chochote Allah subhanahu wa ta'ala, wakathaminiana wao kwa wao, wakafika.
Allah
Hatujaweza kufika ila tupite walipofika wao. La taqulanna qad dhahabat babuha kullu man dabba ala darbi wasala. Usiseme washapita kina Sheikh Hassan bin Amir, usiseme washapita wakina Sheikh Nuruddin, Sheikh Hussein, usiseme washapita wakina Sheikh Muhammad bin Ayub, usiseme washapita wakina Sheikh Alfani Kiumbe, wa mashehe